Tukio moja la kumwakilisha mheshimiwa mbunge ndugu yangu na mdogo wangu Bwana Ramadhani Abedi Ighondo. Sisi kule Ugandi tunamuita mheshimiwa mbunge, manake huwa wanasema nabii kwao huwa hawamtambui sana, huwa wanaona ni mtoto wa pale, si ndio?
Naam.
Nyie huku mnamuitaje Ighondo? Ni mheshimiwa mbunge Ighondo oye! Anatosha atoshi?
Anatosha.
Anatosha atoshi? Isa, ngoona mambo makubwa anayoyafanya. Nianze kwenye uhai wa mtu hapa, kwenye afya. Tulikuwa tuna hospitali ya wilaya tungwe wole aja mwimba afa na hanya mwingo khondere yo hanya generator no watiye wara ni ambulance mpia ni fafu ibere
Ndio. Chungwe ile mbili.
Ighondo oye! Mama Samia oye! Mama Samia oye! Onanya Ilongero mupendelewe. Mna kituo cha afya, mna hospitali ya wilaya, mna zahanati Mwahango.
Hospitali ya wilaya. Tuna zahanati Mwahango.
Mwendefe akina mama na akina baba. Sasa mama wakienda kujifungua, kama ana shida yoyote ile ya kufanyiwa upasuaji, tunaenda pale
Omomojeo.
afo seketule sio uona sio kutoa Mungu afanao rola mgonjwa afo chakula wasuka Mungu.
Omomojeo. Ndio.
Tunataka tupewe nini na Ighondo? Tunataka tupewe nini na Samia? Antu wengine wabimbia wanyaisa wake. Ngojeni niwaambie kitu kimoja. Intu ibe ni ule kweli. Hutakiona thamani kitu ulicho nacho, si ndio? Lakini ngoja aondoke. Lakini niwaambie haya yote mnayoyaona ambayo mengine bado sijataja yamepatikana kwa ajili ya ushirikiano wa watu watatu, wanne, watano. Mwenyekiti wa kitongoji anapeleka kwa mwenyekiti wa kijiji.
Naam.
Mwenyekiti wa kijiji anapeleka kwenye ODC, anampelekea diwani. Diwani analeta kwenye halmashauri, anampelekea mbunge. Manake diwani naye mbunge anaingia kwenye vikao vyote vya halmashauri, anavileta pale. Ighondo si huwa anasema ni namba 9. Nene Simba, yani kuchezesha namba 9 Simba hapa. Hii sasa ni kunewa Yanga. Yule anafunga moja kwa moja, analichukua analipeleka kwa mama. Miradi inamiminika. Ngojeni niwaambie. Juzi mkaletewa shule mpya baada ya kuwa watoto wamekuwa na msongamano mkubwa pale sekondari ya Ilongero, si ndio? Mkajengewa sekondari mpya wapi? Seketure, jumla milioni 706 zikashushwa tu mara moja pap. Watoto sasa hivi wanasomaje? Si wako na raha? Na bahati nzuri sasa hivi chumba cha darasa kikijengwa tunawekewa sio sakafu ile ya zamani, marumaru.
Safi kabisa.
Mwenye manye marumaru. Tiles marumaru hiyo ni uteleza huko. Huku juu tunawekewa ceiling board. Nina meanya huo. Nani madirisha yanawekwa aluminium na grill, si ndio?
Naam.
Madarasa bora kabisa.
Kama chuo vile.
Vyumba vya madarasa vingapi pale?
Joshua 8 9 8 8.
Jengo la utawala na jengo la tehama liko pale.
Naam.
Sego gande kulikesha.
Na maabara.
Na maabara mnayo.
Maabara zote.
Niwaombe wana Ilongero. Nasema Ilongero yote na Mwahango.
Naam.
Tusomeshe watoto. Tuiandae kesho yetu kwa kuwapa watoto hawa elimu. Mwendaka yakiko hapa Isa.
Naam.
Sisi kule bado tuna maeneo makubwa. Mimi hapa mnaponiona nimeachiwa labda eka 10 na baba yangu, sijanunua.
Naam.
Hapa Mwahango zipo.
Hakuna.
Ziko tena. Labda na eka 1, heka 2.
Showikevyo oikevyo kecholeka ya mzini.
Awe tulia rajo. Kule tulikuwa na maeneo makubwa. Sasa una eka 4 mama. Una watoto wa kiume 5 wanataka kujenga kwenye eneo hilo, si ndio?
Naam.
Alafu wagawie walime. Kila mmoja atapata nini?
Urindo.
Urithi pekee tutakaoachia watoto wetu ni elimu. Kuna baadhi ya wazazi nene monya mpanda ntio khana.
Mnawakataza watoto kwenda shule nibakula muwila ndikho mbi mitihani visuke vijorohowa.
Naam.
Watoto wangu, naomba niwaambie watoto wa kike, hapa hakuna mtoto kuolewa mpaka afike chuo kikuu.
Piga makofi wanafunzi.
Tunajenga miundombinu mizuri ya shule, nani akasome?
Naam.
Kila siku hela zinateremshwa kwa ajili ya miundombinu ya shule. Anaenda kusoma nani kama sio mtoto wa kike? Tusomeshe hao watoto wa kike hawa,
Papa wa nyinto.
tutengeneze kesho yetu wazazi. Tunakuja kulalamika watoto hawanioni, nateseka, wakati wewe hukuwajali, hukuandaa ili kesho wakutunze wewe, hukuandaa ili kesho wajitegemee. Unategemea kama mtu anashindwa kujinunulia kanga, anashindwa kumnunulia mtoto wake malapa, kalamu, atakutunza wewe baba?
Alafu.
Noto ya laana. Wewe ulijiandaa kwa ajili ya kuzeeka kwako. Tuiandae kesho yetu, tuwapeleke watoto shule wasome shule. Mundakayakiko.
Nawe simama. Ani nono ni fafa nini diwani wa vilongyo.